Ilibidi basi wote kutoka nje kwenda kuangalia ule mlingoti ambao basi ulikuwa umevunjika.
不可能。
Ikabidi sasa Li Huchong kuanza kusema, au pengine kwa sababu mwembamba utakuwa umevunjika bila sababu. Kijana anakuja anasema, kiongozi. Anaambiwa nini? Farasi wote wameuawa. Sasa wote wakaanza kushangaa, farasi tena wameuawa? Hii basi ikawaacha midomo wazi, hawajui nini kinaendelea.
伤了13条性命。
Ndio sasa Li Huchong akiwa na Master Lin wakaanza kuongea, sikudhani tungeweza kupoteza watu 13 kirahisi tu namna hiyo.
派所为。
Ndio sasa Master Lin anasema, unadhani labda pengine mauaji yanatokea shule ya Mlima Song? Lakini basi Li Huchong akaanza kukumbuka, anasema watu ambao nimeshambuliwa nao wanazungumza kama watu wa Bashu, sidhani kama ni watu wa shule ya Mlima Song.
也不是嵩山一带的武林同道结怨。
Una uhakika? Lakini hata wanavyopigana labda pengine ulivyowaangalia, una uhakika? Sijui ni nani huyo anayefanya maovu kiasi hiki.
死者身上可有何伤痕？
Hebu nikuulize, waliouawa wana majeraha yoyote?
无迹象。
Sijaona hata dalili yoyote kuonekana kama ni sumu imetumika. Master Lin anajiuliza nini kimetokea. Unaweza kwenda kunipeleka huko ambako umehifadhi mili? Akasema sawa. Wakaondoka huo usiku kwenda kuchunguza nini kimetokea. Watu wameuawa, wengine hawana majeraha katika miili. Wameuawa vipi? Huyu ni kiongozi Bai. Wakaenda katika mwili wa mzee Bai. Kijana Li Huchong anaamini pengine labda pengine atapata chochote kitu kitakachomsaidia kuelewa nini kinaendelea. Kama sio sumu ilitumika, nini kimetumika? Basi baada ya kufika hapo akamwambia utanisamehe kidogo.
得罪了。
Akachukua kisu chake kidogo kikali hivi, alafu akatumbukiza kifuani. Master Lin Zenan yuko hapo anamtazama kijana Li Huchong. Kijana kapasua kifua akafunua namna hii, anatazama ndani kuna nini. Kiongozi wake yuko pale anatazama tu.
他虽然外
Anamwambia kiongozi, umeona hii? Hakuna dalili zozote kweli kwamba sumu imetumika, lakini angalia moyo wake umetanuka. Kwa hiyo unasema hii ni nini? Hivi unajua labda pengine itakusaidia kujua muuaji ni nani.
难道是崔新章？
Inawezekana ameuawa kwa pigo ambalo basi ni pigo la mkono.
带我出去查看一番。
Hebu niruhusu mimi nitoke kwenda kufanya uchunguzi.
大师兄，
Kiongozi. Basi anakwenda anamkuta Lao De yuko pale anasafisha upanga wake. Zamani hizo basi kila mwanafunzi au basi kila kijana ambaye yuko katika dunia hii ya martial art, upanga wake unaandikwa jina.
我 扶你吧，是你留下吧。
Sasa anamwambia mimi natoka kidogo. Lao De anamwambia usiondoke, wewe ndo ambaye kidogo uko vizuri, unajua kupigana.
而且精通。
Sasa ukiondoka hapa itakuwaje?
好，
Nisikilize. Hivi Lin Shan amesharudi?
还没有，没。
Shania anatafutwa, mara ya mwisho aliondoka na kijana wetu ambaye basi anaitwa Li Pingzi. Baada ya kuuliziwa kwamba hajaja, sasa ikabidi ndipo tunaona Li Huchong akatoka kwenda kumuulizia. Hivi mmuona Shania huko nje?
月 小姐和我们家少爷。
Ah, unamtafuta Lady Yu. Aliondoka na Li Pingzi.
野猪呢，白天一般是不出来的，只有在天亮前的2个时辰才会最为活跃。
Sasa huyu mwanamama anaongea sana akisema kwamba wameelekea kufanya mawindo ya nguruwe pori. Ndio sasa tunaona upande huu, hatujui sasa kama ni wale ambao tuliwaona mara ya mwisho porini, ambao basi tunawaita Blackwoods Cliff, wamekuja kwa mara nyingine katika mansion la familia ya Lin, ambapo ndani yuko Master Lin Zenan akiwa amemwacha kijana mdogo Lao De, na tunajua kwamba Shania hayupo, lakini Li Pingzi hayupo. Sasa mtu anayejua kupigana sana ni Li Huchong, ameondoka sasa. Porini tunaona watu watatu ambao basi wameongozana, Lao De akiwa pamoja na bibie Shania pamoja na Li Pingzi. Wanatafuta nguruwe pori usiku. Mchana inasemekana ni ngumu sana kuwapata, lakini wanatumika kama chakula na ni chakula kitamu wao wanaamini. Kwa hiyo wanapambanaga sana kuwapata hao. Wakati wa mawindo wakajitahidi, lakini hawakufanikiwa kuwapata. Sasa kidogo mwenzao ambaye wameongozana naye, utaniwia radhi ikiwa basi unapata tabu kuipata sauti vizuri. Kuna kitu hapa nimegusa sasa naona niko sawa. Basi unaona mwenzao aliyekuwa naye akauawa. Alikuwa ni mtu anayewa escort. Huku sasa Inaonekana wale majambazi wameingia katika himaya ambayo basi inaitwa Escort House, Fortune Prestige Escort House, mahala pekee idara ya ulinzi na usalama inakopatikana kwa mali za watu pamoja na raia na bidhaa zao katika safari mbalimbali. Leo pamevamiwa na majambazi hawa. Wanaaminika sana kwamba wana uwezo wa kupambana na wanaajiriwa na Master Lin Zenan. Sasa inakuwa vipi wameuawa kirahisi? Master anatoka ndani, anawapata watu wake wakiwa wameuawa. Ndio sasa wamewabamba wale waliofanya mauaji. Akauliza ninyi ni kina nani? Lakini wakati huo porini tayari kuna kitu si cha kawaida, mmoja kati ya wale watatu ameuawa. Kwa hiyo Li Pingzi yuko na Shania wanatoroka, wanajaribu kupiga mbio, lakini wakati huo pia usisahau Li Huchong anaendelea sasa kwenda kumtafuta Shania. Sasa angalia, ni mashambulizi. Shania anatumia filimbi ya siri ambayo mlio wake pale tu anaposikia Li Huchong huwa anajua kwamba huyo ni Shania. Basi kijana mdogo anatokeza mbele. Huyu ni kijana mdogo kabisa anaitwa Renian. Akaenda sasa kupambana na Master Lin. Renian akapambana sana na Master Lin. Zinapigwa panga pale, mzee wake yuko nyuma tu pale anamtazama. Wamefunika sura zao, lakini tayari nimemaster majina yao. Kijana anayepigana kule anaitwa Renian na mzee wake yuko pale, ingawa ameficha uso wake pia, anaitwa Yuchan, Yuchan Hai. Sasa angalia, Li Pingzi anazungukwa akiwa pamoja na Shania, hakuna pa kutokea. Hiyo ndo inaitwa no escape. Ikabidi Shania kuanza kumuita ndugu yake, kaka yake, mtu anayemheshimu sana Li Huchong. Na sasa angalia, wakati ya haya yakiendelea katika familia ya Lin, ticha anapigana yuko peke yake. Basi likafanyika shambulizi lingine la nguvu sana. Huyu sasa ni Yu Chan Hai akipambana na kijana wa Master Lin Zenan. Panga zikapigwa, panga zinapigwa, kijana akawa basi ameuawa kwa staili ile, kazi yake ikiwa imeishia pale. Master Lin yuko peke yake. Ngoja tuone ligi yao itafikia wapi. Anajitahidi kweli kweli. Mkewe yuko ndani akiwa peke yake. Inajulikana wazi kwamba visa hivi vimeanza sasa ni muda mrefu. Sasa kuna flying dagger imetupwa, akaidaka kwa mkono. Maana yake imemkata mkononi. Nini kitatokea baada ya kumkata mkononi? Ndio sasa anatokea hapo mwamba mwenyewe Li Huchong kwenda kuwasaidia Li Pingzi pamoja na Shania. Sasa nawaambia ondokeni. Ondokeni. Yeye anajiamini kwamba anaweza kupambana nao hawa na hakuna kitakachotokea. Basi mtazamaji, mapambano yanaendelea katika familia ya Lin. Hapa mapambano yakawa makali sana. Sasa angalia kile kisu au ile flying dagger aliyoidaka ile, kumbe bwana zina sumu zile. Sumu ikaanza kumuingia mwilini, akaanza kupoteza nguvu, akaanza kukatwa, mara kakatwa kwenye bega, napo panga nalo lina sumu. Unaona, cheki jinsi Master Lin sasa anapoteza uwezo wa kuona. Kadiri anavyoendelea kupigana akaendelea kukatwa, na anayemtandika ni kijana mdogo tu anaitwa Renian. Huyu Renian alimpiga pigo moja si la kawaida, lakini jinsi anavyopigana. Sasa upande huu tunamwona Li Huchong akizungumza na hawa jamaa, akaanza kumwambia mbwa, dubu na nguruwe mwitu, wanyama wanne wa Qingcheng. Qingcheng ni shule, shule ambayo inafanya martial arts. Kama nilivyosema mwanzo wa sinema, kuna makundi mengi, magrupu mengi, magenge mengi, wanaita gang zile. Unajua tena mkishakuwa tena mmeshajua basi mnaunda kundi lenu. Kwa magenge ni mengi sana. Na kila mmoja anajinadi vile anavyojua wao. Sasa angalia upande ule basi Shania anatoroka akiwa na Li Pingzi, lakini wakati huo huku basi anapambana Li Huchong pamoja na hao wauni wengine ambao nao walikuwa basi wanataka kuwazidi nguvu kina Li Pingzi. Kidogo akajeruhiwa mkononi, lakini akamalizana na wale wakorofi. Wakati huo Li Pingzi pamoja na Shania washatoroka zao. Sasa anajitahidi kwenda kuwasaidia.
林平之，
We Li Pingzi, we Shania, ajitahidi kuwaita.
小师妹，林平之，
Wakati anawaita, ile sauti yake ikawa imewafanya maadui kujua ni wapi sauti inakotokea.
没有路了。
Sasa Shania pamoja na Li Pingzi wamekimbia mpaka ufukweni mwa mto, hamna pa kuelekea tena. Sasa wanajiuliza watatorokea wapi, na jamaa wanawafuata nyuma. Kabidi kuingia mtoni. Ndio kundi kubwa lile limetokea pale.
他们身上有伤。
Fika pale sema sasa hawa kwanza wamejeruhika, hawatafika mbali. Sasa sikilizeni, wengine muende huku, wengine twendeni kule. Wakawa wamegawana makundi mawili. Nilikwambia awali kwamba nitakutajia baadhi ya shule, especially zile shule tano ambazo basi ziko katika milima tofauti tofauti yenye majina tofauti. Kuna shule inaitwa shule ya Mlima Song, kuna ambayo hii sasa ndio inasemekana ndio shule ambayo ni most powerful of all, ni yenye nguvu kushinda zote tano. Ya pili inaitwa shule ya Mlima Tai, kuna shule ya Mlima Hen Kusini. Sasa angalia katika kundi la hawa waliokuja kufanya uhalifu usiku huu, wakaanza kusema sasa hawa wanajisifugi eti ndo maaskari wanalinda mizigo ya watu sijui nini. Yaani yule mwalimu wao ndo amepigwa vile na kijana wetu mdogo tu. Kidogo uzuri bwana akawa ametokea Li Huchong akawasikia. Kwa hiyo akawaua wale jamaa wawili. Sasa anaelekea mule ndani kujua nini kimetokea. Na tayari ameshaona kwamba hapa tayari watu wengi sana wameshauawa.
何必这样苦了
Kwa nini sasa unajiweka mwenyewe katika matatizo? Anasikia watu wanaongea mule ndani.
这样沉默。
Unaingiza hata familia yako katika matatizo. Kukaa kwako kimya kutakusaidia nini? Niambie, upanga uko wapi?
也不会把它交。
Master Lee akasema mimi hata kama mkiniua sintosema. Mke wake yuko kimya, manake alishaga mwambia mzee sema au wapi tu upanga utatuletea shida. Mzee akakataa. Sasa angalia yanayotokea. Wakati wanataka kumuua, mke wake akamkingia mgongo. Unaona kilichotokea? Ndio hivyo basi. Ikawa mzee kauawa, lakini I mean mwanamke yule kauawa, mkewe mistress wake. Mwambia sasa mimi nilikwambia upanga huu ni laana, ndio maana unasababisha mauti. Angalia, mwanamke yule tayari akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo basi Master Lin Zenan akaanza kumlilia mke wake. Nimekutajia shule namba 1 ni shule ya Mlima Song, shule ya namba 2 ni shule ya Mlima Tai, alafu kuna shule nyingine inaitwa Hen, ni shule ya kusini huko, inaitwa Hen. Alafu kuna shule ya Mlima Hua na shule ya Mlima Hen kaskazini. Huko upande wa Mount Hua au shule ya Mlima Hua ndio shule ambayo inaongozwa na yule Peacemaker ambaye yeye ni chief wa milima mitano, ndio mkuu wa milima mitano yote ambapo hizi shule zimejengwa. Umeona kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana kati ya huyu chief pamoja na kiongozi wa zile shule tano kama mwalimu mkuu ambaye anaitwa Zuo Leng Chan. Tulimuona mara ya kwanza, tutakukumbusha tu wakati tunaendelea kwenda mbele.
丧尽天良之事，
Ni nani huyu ambaye anaweza kufanya matendo kama haya yasiyokuwa na huruma?
就算你不露，
Hebu acha kujifanya unajifanyisha hapo.
骗不了我。
Mimi huwezi kunidanganya chochote hata kama ukitumia mbinu gani. Nishajua wewe ni nani. Huyu anayesema hivi ni Li Chuhong, Li Huchong, ambaye anamwambia mwamba hapa ambaye anaitwa Yu Chanhai. Sikiliza nikwambie, nitasema ujinga wako wote uliofanya leo hapa na watu wote watakuwa maadui zako. Jamaa akamuuliza Yu Chanhai, unadhani utatoka hapa ukiwa hai? Akamwambia watu wangu wanakuja hapa muda sio mrefu. Unadhani utabaki ukiwa peke yako? Renian ambaye ni mwanae akajifanya ameanza kuleta mashambulizi. Li Huchong wakaanza kupambana. Napambana na Renian. Mshua yuko nyuma tu anatazama. Cheki, Mshua anatazama tu. Anaamini kwamba Renian atamaliza mchezo. Basi Li Huchong akaonesha umahiri wake wa kutumia upanga, pambana kwelikweli pale ili kuhakikisha kwamba basi mambo yanaenda sawa. Kidogo basi kijana Renian akawa amempatapata kidogo Li Huchong. Upanga ukawa umedondoka. Sasa ikawa ni struggle zile, kila mtu ni kutoshana nguvu. Ikapigwa kule ikulu, mara ikajibu kijana akajikuta ameuawa kirahisi kabisa. Kazi yake ikawa imeishia pale. Ndio sasa Yu Chanhai akaanza kumlilia Renian mwanae. Ikabidi sasa Li Huchong kuchukua upanga wake na kukimbia upesi, sababu hakuwa tena salama. Kwa hiyo amekimbia haraka kwa sababu pia hata hivyo Master Li Zenan hayuko salama. Kilichotokea mara ya mwisho aliona shambulizi ambalo si la kawaida. Usisahau kwamba basi Li Pingzi yuko pamoja na Shania, wana struggle kujaribu kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kuwakimbia maadui. Sasa wameingia wote kwenye maji, lakini baada ya muda hamuoni mwenzie. Kaanza kumtafuta Shania. Sasa kumbe Shania maskini naye bana kuogelea hawezi. Kwa hiyo katika hali kama hiyo akaanza kujitahidi kumuita, lakini ameshamuona wapi aliko. Kabidi sasa amfuate ili akamuokoe. Shania si muogeleaji. Kwa hivyo basi alikuwa anazama. Kama si hivi maana yake lolote lingeweza kutokea. Leo natoa shoutouts kwa members wote. Tuna member mpya pia anaitwa Jamari G. Shoutouts sana kwa kaka, karibu sana kuwa member. Wewe sasa ni zaidi ya subscriber, unapata kipaumbele, hata komenti zako zinajibiwa kwa mapema zaidi. Lakini vile vile shoutouts kwa kaka Vis kutokea United States of America. Lakini shoutout pia kwa Rehema Masud, moja kati ya memba wetu ambaye sasa ana miezi kadhaa, pamoja na Judith Moses kutokea Marekani pia. Basi ndio hapo tunampata Ling Huchong Akienda kuzungumza na Master Li Zhenan. Wanazungumza pale ndani. Kama unavyoona Master sasa hali yake sio hali, yuko mahututi kweli kweli. Anasema sina uhakika kwamba nitakuwa na muda mrefu wa kuishi. Kijana akawa ameogopa sana kusikia hivyo. Akamwambia naomba nikuachie mwanangu Pingzi uwe naye na pengine umsaidie, umlinde. Ikiwezekana nenda umpeleke mpaka kwa Peacemaker ambaye basi wanamzungumzia mzee nani anaitwa yule Yubu Chan. Mpeleke mwambie amfanye kwa mwanafunzi wake. Lakini kuna siri, nenda umwambie Pingzi ya kwamba katika nyumba yetu ya zamani basi ambayo inapatikana huko Yanglen, kuna urithi ulioachwa na mababu kwa ajili ya hii familia. Anatakiwa urithi huo ahakikishe anaulinda na unakuwa salama. Inabidi ukumbuke hiki ninachokuambia kwamba babu aliacha agizo lililokatazwa ambalo kizazi kipya hakipasi kamwe kukisoma au kusoma urithi wenyewe ama agizo hilo. Ni kama forbidden will, ni kama waraka ama urithi uliokatazwa. Yani kama kuna kitu ambacho hakipaswi vijana wadogo kuona. Sasa angalia, anaingia hapo kwa hasira sana huyo anaitwa Yu Chenhai baada ya Renian kuuawa mwanae, kaingia pale ndani akiwa na hasira, mwanae kashauawa. Kwa hiyo akawa anataka kufanya maangamizi kuwaua wote. Ndio pale sasa akawa amempatia Li Huchong, akampiga pigo moja sio la kawaida kifuani. Hiyo ndio inaitwa ndio pigo la kummaliza mtu, linapigwa na kiganja cha mkono namna hii. Sasa angalia, Master Lin amemkamata kabisa Yu Chenhai akiwa anataka ikiwezekana kijana wake Li Huchong aweze kuondoka. Upanga ameuacha, ndio upanga wake huu Li Huchong. Basi unatumika upanga ule ule kummaliza Master. Tunamzungumzia Master Li Zenan. Huyu aliyefanya mauaji kumuua Master Li Zenan ni Yu Chenhai, na upanga uliotumika ni upanga wa Li Huchong. Kumbuka upanga wa Li Huchong ulikuwa umekita ukutani, ndipo alipopata nafasi huyo Yu Chenhai kuchukua upanga wa Li Huchong na kumaliza kabisa Master Lin Zenan. Je, wakija watu wengine wakaupata upanga ule uko katika mgongo wa Master Li Zenan, je, wataelewa? Sijui. Sasa ndio tusubiri tuone itakavyokuwa. Kumbuka nilikwambia kila upanga wa mwanafunzi yoyote ambaye ametoka katika section yoyote, yani katika shule yoyote ya martial art au kung fu, upanga wake lazima uandikwe, yani silaha yako inakuwa na jina, inajulikana upanga ni wa fulani. Kwa hiyo ukikuta umetumika kwenye kitu chochote utaulizwa wewe. Kijana huku Pingzi anajaribu kumuita Shania, lakini Shania yuko katika hali si ya sintofahamu, si hali njema hata kidogo, si hali nzuri, hajiwezi, hajitambui, yuko taabani. Kijana anajiuliza atafanyaje sasa. Ikabidi sasa aangalie namna gani ataweza kumpatia oxygen. Ndio jaribio lake la kwanza katika kumsaidia. Mara kijana kabla hajafanya chochote, binti naye anashtuka, anatapika maji. Vipi, unaweza kunisikiliza? Unaweza kunisikiliza Lady Yu? Yeye anapenda kumuita Lady Yu. Binti anaitwa Lady Yu Lin Shan. Sasa ile Shan ile ya mwisho ile mimi naiswagilisha inakuwa Shania. Lazima tuyape majina wepesi kidogo, hata tukiyataka kuyatamka inakuwa rahisi, wewe unakumbuka huyo ni nani. Kwa binti tutakuwa tunamuita Shania au tunakuwa tunamuita Lady Yu. Huyu Lady Yu ni mtoto wa Peacemaker, ambaye ni chief wa Five Mountains au head of Mount Hua, kiongozi mkuu wa shule ya Mount Hua ambayo pia inafundisha Kung Fu. Wakiwa hapo wakawa wamezungukwa na wale Blackwoods Cliff. Binti akasema baba yangu mimi ni kiongozi mkuu wa shule ya Mount Hua au shule ya Mlima Hua. Msijisogeze, atawafanya chochote kibaya. Kidogo kabla hawajamaliza kauli zao, basi inaonekana wakapata msaada. Anayetokea sasa ni anaitwa Elder Ding. Huyu ni kiongozi Ding. Mara ya mwisho tuliona wakipimana nguvu, wakionyeshana tambo kusogeza kikombe kwa nguvu zao za ndani, wakati alipokwenda kuitembelea familia ya Lin akamkuta pale Master Lin Zenan. Kwa hivyo basi sijui imekuwa vipi, amekuja kumsaidia Li Pingzi mtoto wa Master Lin Zenan, akiwa na Shania ambaye pia ni mtoto wa kiongozi mkuu wa shule ya Mount Hua au shule ya Mlima Hua, ambapo sisi tulimpa jina rais ambalo linakumbukika ambaye tumemuita Peacemaker. Peacemaker mara ya mwisho alitaka kutumika na Master Lin kwenda kufanya amani na Zuo Lenchan. Lakini sasa hilo jambo naona bado halijakamilika, yanatokea mengine. Pingzi anarudi nyumbani kwao akiwa pamoja basi na Elder Ding. Wanafika pale wakiwa na Shania, anakuta nyumbani kwao nyumba inateketea kwa moto. Ndio sasa yamempata machozi, anaanza kupiga kelele akimuita baba yake na mama yake. Sasa hajui wako wapi, na akiwa anapiga kelele design hiyo, akiwa anazungusha zungusha shingo yake namna hii, wakati anatazama upande wa pili, ndio sasa inakuwa kama anaona kuna miili ya watu iko upande ule pale. Na Kikubwa kama ambavyo unaweza kuona moto ni mkubwa, kwa ni ngumu sana hata kufanya chochote. Anamkuta mama yake katika hali ile, na hii ni maana yake ni kwamba mama yake alikuwa ameshaga dunia muda sana. Sasa anakumbuka vitu vingi mama yake alipomwambia sikudhani kuwa tutaonana tena. Maana yake ni muda mrefu kijana alienda kujifunza mambo ya martial art kitambo sana, na alienda kufundishiwa katika shule ya Mlima Hua, moja kati ya zile section 5 au basi zile shule 5 mashuhuri, ambapo basi miaka 8 iliyopita story inasema hizi shule za upanga, hizi shule 5 za upanga, maana yake zinafundisha upanga, kutumia upanga, walikuwa wameungana zikawa kitu kimoja. Yani 5 in 1. Shule ya Mlima Song, shule ya Mlima Tai, shule ya Mlima Hen Kusini, shule ya Mlima Hua na shule ya Mlima Hen Kaskazini. Ndio bana anasema hii picha unaweza kuwa umewahi kuiona, lakini mimi nitakavyokuelezea utaielewa zaidi, kwa sababu kuna vingi ambavyo nimeshangaa tu kuona kwamba okay, imefanywa na wengi, lakini ni kama vile basi yani kuna vingi vina kama vinarukwa, havielezewi, yani kama kuna kuwa na uongo mwingi, au pengine labda basi ni kile kiwango cha mtu jinsi alivyoielewa picha. Lakini mimi hizi picha nakuwa nazielewaga sana. Kwa hiyo kama nikikuelezea utaielewa sana. Sasa angalia, wakati basi Pingzi yuko pale anatazama katika mgongo wa baba yake, anaona upanga ambao umeandikwa Linghu. Hii maana yake ni upanga wa Li Huchong. Na basi hapo ndipo tunakuwa tumeikamilisha episode ya pili. Sijui Li Pingzi nini ambacho kitamuingilia akilini kwake kwa kuona upanga wa Li Huchong. Maana yake hii ni sawa na kusema akili yake inaweza kumtuma kwamba ambaye anaweza kuwa amefanya mauaji haya pengine anaweza kuwa ni Li Huchong. Lakini laiti kama angelijua adui namba 1 katika familia yao ni Yu Chanhai, ambaye basi yeye anatokea katika moja ya genge, shule moja inaitwa Qingchang School au shule ya Qingchang. Karibu sana katika episode ya 3, tutakutana mimi na wewe tutapata nafasi ya kubarizi zaidi na kujiachia. Nataka nikwambie hapa, issue sio wewe kwamba umewahi kuiona. Issue ni kwamba nikiitafsiri mimi utaielewa zaidi hata kuliko ulivyowahi kuielewa. Inakuwa kama vile unaangalia kitu ambacho unakifurahia zaidi kuliko kudanganywa kule. Unajua kuna kutafsiri kwa kusema uongo uongo, yani inakuwa kama vile inapelekwa pelekwa. Sasa hii mimi sikupeleki peleki, hivi nakufanya unaielewa kwa undani zaidi, na hapa utaielewa vizuri, utaenjoy zaidi. Chuma kinaitwa Peach in Black. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Usisahau mtazamaji ya kwamba tunayo channel yetu nyingine mpya kabisa ya YouTube. Nimekuwa nikielezea habari hizi mara kwa mara, na kama basi nimekuwa nikielezea hapo, inabidi pia wakati huu nikukumbushe juu ya swala zima kuhusiana na channel zetu mpya za YouTube ambazo mara kwa mara nimekuwa nikikumbusha na kukumbusha na kukumbusha. Haya, tazama ubao unasoma. Hizi ni channel zetu mpya za YouTube. Mtazamaji, ni vyema ukizifahamu channel zetu hizi za YouTube. Iko ya Lukindo kama hii basi ni mpya, inaitwa E9 Spark. Nenda katazame, fahamu zaidi nini kimewekwa, na kuna video au recap nyingine mpya ambayo tumeipandisha kule. Ipo ya Lukindo YouTube channel ambayo sasa inakwenda kwa kasi kabisa, ina subscribers 21,000. Ikiwa unayo pesa yako na unataka kununua moja kati ya channel hizi, unaweza kuwasiliana nami na naweza nikakufikiria tukafanya mahesabu yetu na nikakupatia channel ukafanya vitu vyako, mambo yako yakawa yanakuendea. Usikae kinyonge, mimi niko kwa ajili yako, nimekuwa nikiuza channel kila siku. Kwa hiyo na wewe basi usikae kinyonge. Hakikisha una subscribe, una like, una comment pamoja na kushare. Na hakikisha pia ikiwa unahitaji kununua YouTube channel, piga namba ya simu unayoiona kwenye screen yako. Na kama haitoshi mtazamaji, hakikisha umesubscribe YouTube yetu hii hapa. Fanya hivyo sasa hivi. Na kama unahitaji kutangaza nasi pia, nambari ya simu ndio hiyo, unaweza kuitumia. Mimi niko tayari kwa ajili yako kukuja kukuletea episode ya 3 na zingine. Na nina imani kwamba utaenjoy sana. Haya basi, kaa standby wakati wote kuanzia sasa, mambo yanakuwa safi kabisa. Haya, tukutane kwenye episode ya 3 kwa ajili ya mwendelezo wa tamthilia Peach in Black. Hakikisha unatupia comment za kutosha, hakikisha una like, hakikisha umeshare na hakikisha vile vile pia basi una subscribe. Kama haujawahi kufanya hivyo, una subscribe. Kwenye link hapo, ama I mean kwenye sehemu ya comment hapo nimepini link ya channel zetu mbili hizo ambazo nimezitangaza, channel zetu nyingine ambazo ni familia kabisa, channel zetu za YouTube. Naenda fungua hizo link, naenda ka subscribe.